Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV bana, leo tumeweza kutembelea mitaa ya Isevya kwenda kuzungumza na vijana ambao wanajihusisha na boxing ama wengine wanaweza kuzoea ni masumbwi. Kama tunavyofahamu hapa mkoani kwetu bana, tumeweza kuchimbua huku na kule, hatimaye leo tukaweza kuwapata katika maeneo ya Isevya. Maana fahamu wengi ambao tulikuwa kuyajua kama boxing inaweza ikapatikana hapa, lakini vivyo tunafahamu bana, leo sasa tumeweza kupata mwanya wa kuweza kujua kwamba boxing kwa Tabora inapatikana na kwamba hapa hapa Tabora upo mkanda ambao umeweza kuhifadhiwa huko pale tu kwa mkuu wa mkoa. Kuna bondia wetu na kwenda tutamfahamu hapa hapa ambaye ndio yupo ana train hawa vijana. Mimi sitakwenda kuwataja majina yao, bali watakwenda kujitambulisha wao wenyewe, kila mmoja kwa majina yake na yeye ni kama nani ndani ya mkoa huu. Langu jina ni Goodluck Mhete, ndio naoza wa kipindi hiki. Tukuungana nami mwanzo hadi mwisho. Mambo vipi bwana?
Fresh kabisa.
Kwa majina kutambua kama nani?
Kwa jina anaitwa Abdulatif Shabani almaarufu Abdulatif Zugo JR.
Zugo JR. Kwa nini umejiita Zugo JR bwana?
Kwa sababu ambaye ni kapteni wangu yeye anaitwa Abduli Zugo.
Zugo.
Kwa hiyo mimi ni ile Abdulatif Zugo JR.
Ukaweka ukaongeza JR. Aweza akachukulia Neymar.
Bwana. Achana na Neymar. Sasa huyu ni kwenye masumbwi ndio mlisi wake yule bwana. Zugo.
Bwana, anko hapa nakupata kama nani?
Mimi naitwa Jumanne Ali.
Jumanne Ali. Ndio mwamba hapo.
Mimi naitwa Osmani Salumu maarufu Paki ya Uzugo.
Paki ya Uzugo.
Ya Paki.
Kwa tumechukua jina la teacher.
Yes, Paki ya Uzugo.
Haya bana, kwa mkoa wetu wa Tabora wengi tunavyofahamu kwamba masumbwi ilikuwa haipo. Tunavyoamini wengi, hata sasa hivi tunavyozungumza hivi na imani kuna wengine wanaamini kwamba masumbwi kwa mkoa wa Tabora vijana wanaojihusisha masumbwi hawapo. Hii mnaizungumziaje?
Sisi tumeanza kwa kujifunza tu kama kawaida wanavyoanza wengine, ila tumekuja kupata mwamko zaidi baada ya kukutana na Zugo. Kwa sababu pale kiukweli ukienda au kama unavyoona hivi vipaji vinavyoonekana hapa ndo sababu ya yani yote hii, yani mpaka kupata moyo wa kufikia kote hapa ni kwa sababu yao, kwa sababu wameleta mwamko fulani hivi kwenye masuala ya ngumi tofauti na mwanzo. Unakuwa unakuta mtu kuna kitu unakipenda labda, lakini hujui nani atakushika mkono, utaonekanaje, eh? Lakini kwa ujio wa hawa mabwana kiukweli tunafurahia, na ndio maana umeona juhudi imekuwa kubwa mpaka tunaweza kufanya hichi tunachokifanya hapa.
Na kwa sababu kwa timu ya wangapi?
Timu Hapana.
watatu hivi vinavyoonekana.
Yaani ni kama robo. Ila timu kamili ipo. Kwa sababu hapa mmekuja kumtembelea bwana mdogo. Kwa hiyo imebidi tujumuike naye. Kuna wengine ambao wameshindwa kufika kutokana na dharura mbalimbali, ila tuko wengi, sio hawa tu peke yake.
Naam, sawa bana. Mpenzi mtazamaji, kama vile kusikia kwamba vijana wapo wengi, lakini leo tulikuwa tumeweza kuingia bana kuweza kumcheki bwana Zugo JR ambaye tuweza kumkuta yupo na wenzake watatu ambao wanajihusisha na shughuli hii ya masumbwi. Ngoja bana, tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, tutakwenda kuzungumza kila mmoja mmoja kuweza kufahamu kwamba ni nini kilichoweza kumvutia hadi akaweza kuingia kwenye masumbwi. Maana tumeona wengi wamekuwa wakikimbilia mpira wa miguu ambao tunaona Tabora United bado wanazidi kupanda juu, lakini bado kumbe tunaona na masumbwi kwa hapa Tabora inazidi kuchipua mdogo mdogo. Bwana Zugo JR.
No. No.
Tuanze kwanza historia yake ya nini hasa kiliweza kukuvutia hadi ukaingia kwenye masumbwi na sio kwenye mpira wa miguu?
Yaani mimi masumbwi nimeanza kuipenda nipo mdogo kama huyu hapa janja. Baada ya kuvutiwa na bondia wenyewe alikuwa mkali kwangu, alikuwa Canelo Alvarez. Ndio katika kupitia huyo nikajikuta napenda ngumi, nikaanza kujifunza kimtaani. Baada ya kujifunza kimtaani, mwaka juzi kaja Abdul Zugo mkubwa. Ikabidi mimi nikajiunge pale kwenye Zugo, ndo t-shirt yetu naona kama hii tumeshakuwa klabu kabisa Tabora hapa.
Kwa kuweza kumfahamu Abdul Zugo, wengi wanamfahamu, ni unaweza kutupa introduction yake kidogo kama ni mzao wa humu Tabora ama ni mtu mwingine ama amua kujitolea kuja kwa support nyinyi vijana wa Tabora mnaopenda masumbwi?
Abdul Zugo ni mtu aliyotokea Dar es Salaam, lakini register yake sasa hivi imeshakuwa wa Tabora kwa sababu yeye kaishakuwa ni bondia wa Tabora hii na ana plani ya kuisimamisha Tabora hii kuwa juu kingumi na kufikia malengo ya juu. Kama sasa hivi tayari kashachukua mkanda wa TPBRC na ataendelea kuchukua mikanda, na nina imani yule anaweza na uwezo anao.
Na pengine sasa kuna sakata ambayo tunalifahamu kwamba wengi bado wanaamini masumbwi kwa hapa Tabora kwamba haipo. Hii pengine unaweza kuaminisha aminisha vipi sasa nyinyi kama timu ambao sasa hivi ndio mmeanza, ambao ni Zugo Boxing Club, si ndio? Kuweza kuaminisha sasa wana Tabora kwamba sasa mmeamka, kwamba tutegemee kupata bondia kutoka Tabora hapa kama ilivyo Morogoro.
Ndio. Yaani masumbwi inavyoenda siwezi nikaongea sana, lakini hapa mwezi wa 10 kunaweza kukaa kuna event. Naamini watu wa Tabora wengi wataamini kupitia hiyo event tutakayoionyesha.
Inalenga nini hasa?
Hiyo event ni Abduli tena huyo mkubwa anapigania mkanda mwingine wa ubingwa wa Afrika. Na sisi kama wadogo zake tutakuwa ni support main card yake. Na lazima tutaonesha kila kitu, burudani, ngumi itachezeka fresh. Watu wote watajua ngumi Tabora ipo.
Na mwamba msogea kwa maana tuzungumze mawili matatu hapo hivi. Bwana, tukumbushe jina lako tena.
Naitwa Asumani Sarumu Pancheta aka Abdu Pacquiao Zugo.
Pacquiao Zugo.
Yeah.
Kwa sasa hivi mwanangu, yani hapo ulipofikia sasa hivi unajionaje kwenye kiwango cha pambano sasa hivi, kitio pambano?
Mimi kiukweli kwa uwezo wangu, kwa wakilo wangu atakayekaa mbele tamfyagia.
Au sio?
Tamfyagia.
Uko vizuri kabisa sasa hivi umeiva.
Nipo vizuri.
Baadaye mtuambie kwa sakata zima sasa la masumbwi kwa hapa Tabora kwa nyinyi Zugo Boxing, si ndio? Kwamba sasa hivi mpoje kwamba mnaonaje support kuweza kutoka kwa watu mbalimbali kwa maana ya vifaa vimekakaje?
Ni kweli. Yaani sisi kwanza boxing Tabora ipo. Mabondia Tabora wapo, umeona? Kinachohitajika ni support. Baadhi ya viongozi wapo wanaotupa support, lakini tunahitaji support zaidi ili tuzidi kuifikisha mbali Tabora kwenye masuala ya kimichezo ya boxing.
Ni support kama ipi ambayo hasa mnaweza kuhitaji kwenye boxing?
Mfano vifaa, na gharama ndogo ndogo hivi za kununua vifaa, vifaa vimekuwa vidogo, unaona? Lakini baadhi ya viongozi wapo wanaotupa support kama mkuu wa mkoa anatupa support sana, kwa sababu akimpa support yule Abdu Zugo, ni kama katupa sisi support. Hawezi akamwacha yule tu akafika akamchagua yule akatuacha na sie. Kwa hiyo akimpa yule support ni sawa sawa akatupa sie. Umeona? Tunahitaji tu support kutoka kwa viongozi.
Na kingine japo sasa hivi nimeanza kwa nimevamia kambi ya Mwamba. Vipi katika hali ya kule mnakofanya mazoezi pamekaa kaa vipi?
Yale mazingira ni mazuri, ni mazuri tena ni mazuri sana kwa mabondia ambaye wanaanza kujifunza na ambaye washakuwa ma professional. Umeona mazingira ni mazuri, uwanja ni mkubwa, uwanja ni mzuri, yani papo vizuri. Sema inahitajika tu vifaa viongezeke, umeona? Kwa sababu kama hivi padimani hapa kuna padi zingine inabidi tuingie tupige ndani. Umeona, ili kujenga uhalisia wa mtu kabisa ukiwa unapigana naye kwamba akifanya hivi unaingia ndani unapiga ndani. Hivyo vifaa vinahitajika na ni muhimu sana kwa bondia. Umeona vifaa.
Kwa tuseme kwa nyinyi hapa bado hamjafanikiwa kuwa navyo.
Bado si hatujafanikiwa kuwa navyo, lakini hivyo hivyo tunajitahidi na tunazidi kuperform vizuri na tushaenda kucheza mechi na tushafanya vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ndio sawa. Mwamba hapa bana, ngoja nikurudie kitu kimoja. Wakati tunafika hapa hivi nimekuona ndo ulikuwa hizi mnazihitaji hizi?
Hizi padi.
Hizi ni padi na hii ni padi yenyewe.
Hii glove.
Hii inaitwa glove.
Glove. Wakati nafika hii mara nyingi ninapoona huwa kuna mkanda fulani tunabana mtumboni kwa yule ambaye anakuwa anaenda ana train. Mara nyingi nimekuona kama vile ulikuwa una train hapa hivi. Pengine vipi so kuhusiana na hivi vifaa haikupi ule ugumu pengine Mwamba hapa vibe likampanda akakupa ngumi ya tumbo?
Hapana. Sisi wenyewe japokuwa tunafanya hivyo, lakini pia tunazingatia usalama. Huyu pia atazingatia usalama wangu, kwa sababu kama hivyo akikosea ina maana itakuwa ni hatari kwangu. Kwa hiyo naye atajitahidi kupiga kadri ninavyomuelekeza ili isije ikatokea madhara. Kama ulivyosema mwanzoni, huwa kuna kitu cha kuvaa hapa kwa sababu ya body punch. Kwa sababu hizi padi kama padi, kuna ngumi huwezi kumwekea mtu apige tumboni. Hizi za humu ubavuni unaweza ukamwekea, lakini hapa mbele ya tumbo huwezi kuweka padi. Ila kikiwepo hicho kifaa ambacho ni cha kuvaa hapa, ngumi yoyote ile inayohusu tumbo bondia atapiga.
Atapiga. Kwamba inakuwa ina shida yote.
Inakuwa haina shida kwa sababu hata mimi haiwezi kuniletea madhara. Atapiga kwa nguvu yoyote ile anayojua wewe, ambayo mimi lakini haiwezi ikanipa madhara.
Lakini haihitaji kuweka unao ukakamavu wa tumbo.
Yani mpaka umeona anafanya hivi, ina maana na mimi kuna vitu ninavyo, sawa? Kwa mfano hili tu swala la kumpigisha mtu padi. Kuna mwingine unaweza ukajikuta umemwambia apige ngumi fulani akakosea akaleta tofauti na uliyomwambia. Kwa hiyo vyote hivi inatakiwa wewe katika kumpigisha wewe unavizingatia kichwani kwamba kuna kukosea, maanake binadamu watu tunagafilika.
Sasa ngoja turudi hapa. Kumbe unapokuwa mnapofanya mazoezi ya kumpigisha mtu ngumi, kuna lugha nilikuwa nakusikia unazitamka pale. Hizi zimekaa kaa vipi?
Hizo ni lugha za nanili za ngumi zenyewe. Na ndio maana bondia nikimuelekeza tu, nikitaja tu jina utaona anapiga vile nilivyomwambia.
Unaweza kutupa kionjo kidogo?
Kwa mfano kuna jab, kuna 1 2.
Jabu ndo inakuja kuja vipi?
Jab ni ngumi ambayo imekaa mbele.
Mambo, hebu tuoneshe kwanza hapa imevaa padi kwanza, tuoneshe hiyo jabu kwanza tuione hapo.
Jab ni hii hapa ambayo mkono wake umekaa mbele hapa, jab hii hapa. Hiyo ni jab. Ule mkono uliokaa nyuma inakuwa ni right, ambao tunaweka hivi right hapa.
Na ikitokea unataka apige zote kwa mkupuo?
Nasema 1 2.
1 2.
Na maana 1 2.
Hebu ipige. Ah, kumbe hiyo ndo jab afu na 1 2. Ndio imekaa hivyo. Ah, na ngumi nyingine?
Ngumi nyingine kuna hook, kuna uppercut. Hook ni kama hii. Uppercut ni kama hii.
Na zote hizo zinamsaidia vipi sasa mpambanaji anapokuwa ulingoni?
Hizo ngumi ni muhimu. Na kila bondia nadhani analifahamu hilo, na kila bondia lazima ajue kupiga hizo ngumi. Aha, kwa sababu unaweza ukaenda kuingia kumpiga mtu akawa kaficha huku juu ulikopiga wewe. Sawa. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo atakuwa kaziachia labda tumboni. Kwa hiyo sehemu yani wewe unatakiwa utumie nafasi ambayo unaona mwenzio kaacha wazi. Na ndio maana kuna muunganiko wa ngumi ambao tunauita combination.
Lakini vile vile unaona unaingia ulingoni au una train?
Mimi unavyoniona hivi ni bondia, sio kwamba ni padimani yake.
Ndio hapa padimani, lakini kwa kuogopa, maana kwa kuona unaenda yani kama vile unapangua.
Hapana, mimi pia ni bondia, lakini kwa sasa ndoto yangu bado haijafikia hapo, ndio maana nawapa support wenzangu kuwapigisha hivi padi. Ina maana nitapofikia na mimi muda ambao nitahitaji sasa kupanda ulingoni, sitoshika hizi tena. Ila kwa sasa kwa kuwa ndoto yangu mimi bado haijafika kulingana na sababu zangu mimi mwenyewe, ndio maana natoa support kwa wenzangu kwa kuwafanyisha hivi.
Lakini awali ulianza kama wao?
Awali nilianza kama wao.
Na kwa mpaka sasa kama ulivyoweza kuanza kama wao, tuseme level yako katika boxing imefikia level ipi?
Kiukweli level yangu ni nzuri sana tu. Sema ndo hivi mtu anaweza kukuona unapigisha hivi akajua labda ndo hivyo hivyo tu padimani.
Chukua padimani.
Ila na mimi ni boxer kama unavyowaona hawa ni bondia. Isipokuwa kwa kuwa mimi bado mambo yangu sijaelekeza huku sana, ndio maana natoa support kwa wenzangu. Ili wenyewe wawahi kufikia ndoto zao, mimi zitafikaga tu baadaye.
Sawa sawa Mwamba. Mwamba turudi hapa kabla sijarudi kwa Mwamba, turudi unapokuwa ulingoni hasa ni ngumi ipi hasa ambayo unapenda kuitumia?
Mimi yangu sana ngumi yangu hatari sana huwa ni ambakati. Hiyo ndio ngumi yangu hatari sana. Yaani ni bora nikupige light, nikupige jab, nikupige light, nikupige hook. Lakini usijae kwenye ambakati yangu, ni lazima ukae.
Kwa nini umeamua kuchagua hiyo ambakati?
Kwanza ni mkono wangu ambaye wenye nguvu.
Mkono wa kulia.
Ni mkono wangu wa kulia ambaye wenye nguvu. Kwa hiyo nikikupigia pap na kuhesabia, najua huyu nikipiga ambakati inanasa na ikinasa unalala.
Na ni sehemu zipi hasa ambazo unajilinda hasa kwamba kuhakikisha mpinzani wako asiweze kukuwin?
Ni sehemu zote yani ambazo bondia anatakiwa ajilinde. Bondia anatakiwa ajilinde kuanzia kwenye mbavu kupanda juu mpaka hapa hivi. Yaani bondia anatakiwa anakaa hivi. Unaona, hizi ni sehemu ambazo hatari anatakiwa ajilinde. Sehemu zote hizo na
Vipi pua mwanangu?
Pua ni umakini, si ukishaweka hivi. Unaona? Kupiga mpaka apige pua inakuwa ni kazi. Alafu mimi ni mtu wa bobbing sana. Yaani ni bobbing sana, ni mpaka uje ukipiga kichwa changu umefanya kazi. Yeah.
Aje nirudi kwa Mwamba tena hapa hivi. Vipi unapokuwa ulingoni hasa na wewe ni ngumi ipi ambayo unapenda kuitumia? So sema hii nikimweka mtu wangu lazima ajambe.
Mimi napiga body shoot.
Body shoot hiyo ndio imekaaje?
Nimetrain body shoot. Napiga ngumi za kuanzia humu.
Kwenye mbavu.
Hizo ndo body shoot.
Kwa hiyo unataka utenganishe mtu asipumue.
Hizo ndo body shoot. Nikiingia mara mbili mara tatu mtu kalala, nyanyuki tena.
Na sehemu zipi hasa ambazo unapenda kujilinda hasa unapokuwa ulingoni?
Nalindaga body na kidevu. Huku mimi kunigusa yani sidhani labda mtu awe na spidi. Na spidi yake iwe 100. Mimi kunigusa hapa ni ndoto sana yani.
Kwa nini unasema ni ndoto?
Kwa sababu nimetrain sana nisipigwe.
Vipi akikuotea?
Yani naweza nikacheka ulingoni kwa sababu mimi paka ukanipige da, umefanya kazi sana yani. Kupiga tu hapa.
Usoni.
Umefanya kazi sana.
Kwa maana yake hapo amekuzidi mbinu na ikitokea amekuotea usoni.
Soka nizidi kabahatisha kunipiga mie.
Kwa wanasema sikubali kushinda si mshindani, kwa hiyo umeikana.
Apige nyingi sasa, asipige moja. Akipiga nyingi ndo hapo atakuwa yeye fundi, la akipiga moja akabahatisha.
Okay, sawa sasa watu tumeweza kuwasikia katika boxing, tuweze kurudi sasa changamoto ambazo mnakumbana nazo hasa. Tumeweza kusema kwamba kwanza tumeona ni vifaa, lakini mbali na vifaa, vipi kuhusiana na masuala ya turudi kimalazi pamoja na makazi, hii kwenu imekaa kaa vipi?
Ya makazi, na kinachonipendeza sana baba wangu mwenyewe mimi ananihusia kuhusu ngumi. Muda ukifika ananishtua niende mazoezini. Kwa hiyo sina shida mimi.
Amekupa company yote.
Ila wale walionizidi mimi wanaweza kawa na changamoto, labda unakuta tayari wameshaoa nini, ndio hicho kinawafanya washindwe kuhudhuria.
Vipi kuhusu malazi kitokea umeumia kwa kwenye mazoezi?
Hapo changamoto inakuwa kwa sisi, lakini kama gym huwa tuna michango midogo midogo ya kila wiki.
Utakuta gym itakugharamia kidogo. Japokuwa sio ile ya kuzidi sana, ni ile tu ya kujitibia kimtindo tu.
Kwa hiyo kiufupi kwamba usalama wa afya zenu upo vizuri.
Upo vizuri, ndio maana tunaendelea kila siku kufanya mazoezi.
Mwamba hapo hivyo tukirudi changamoto kuhusiana na swala lako la masumbwi, mbali na vifaa sasa kwa wewe binafsi imekaa vipi?
Mimi mwenyewe ndi kama mwenzangu hapa. Mimi mwenyewe bado naishi nyumbani. Kwa hiyo yani changamoto Bado nipo Kiomboi.
Kiomboi bado.
Kwa hiyo changamoto ya kunifanya nisifanye mazoezi hapana. Umeona? Yaani hakuna. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nyumbani wanasupport hichi kitu. Wanasupport na wanakipenda. Umeona? Wananihimiza niwe nafanya mazoezi. Hata siku nikitokea kama sijaenda tu mazoezi naulizwa kwa nini hujaenda mazoezini? Naona, yani kuonyesha kama ile na wenyewe wanapenda kitu ninachofanya. Umeona? Na ndio maana mimi mwenyewe kinanipa moyo niwe nafanya mazoezi, nafanya mazoezi na nakuwa na ndoto nayo. Boxing mimi na ndoto nayo bro. Nategemea itakuja nifikishe sehemu fulani ambayo wapo mabondia wengine wanaotamba hapa nchini. Unaona? Hivyo.
Sawa, Mwamba hapo.
Hata kwa upande wangu haina mabadiliko sana. Mara nyingi changamoto huwa zinakuja kwenye utafutaji. Ila tunashukuru Mungu, tunatafuta muda ukifika mazoezini pia tunapata muda kwenda mazoezini.
Fursa ya kuweza kufanya shughuli zingine yupo.
Fursa tunayo kubwa tu.
Hawasemaga hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, si ndio? Na nyinyi nyote mna ndoto zenu, wengine una ndoto ya kufika kitaifa, pengine hata kimataifa kuweza kupigana zaidi. Sasa kingine twende sasa kwenye ombi lako moja kwa moja, ambapo nini hasa ungependa kwa watu wanaokusikia ambao wanacheza boxing kama vile wakina Mwakinyo, Twaha Kiduku, pengine kama kwa sasa wanavyokusikia sasa ungependa kuzungumza nini neno moja kwao ili kuweza kuhakikisha kwamba kampani yao na support yao unaipata?
Yaani mimi ninachoomba ni support kutoka kwa mabondia wa juu. Wakiniwezesha naweza nikaonyesha uwezo zaidi nilokuwa nao hapa.
Labda ni kipi sasa ambacho natamani kuweza kuonesha, uaminishe kwamba huyu dogo kweli ana uwezo, mimi naweza nikamchukua na nikamtrain nikaanza kumtumia, ni baadaye tu Kiduku kusema nipande tena ulingoni, hapandi yeye, anasema mimi namuingiza kijana wangu.
Yaani wenyewe wakitaka kufanya hivyo, wakiona hii video waje wanipe sparring mtu, sparring partner. Hapo ndo uwezo unaonekana kwenye sparring.
Nini sparring ndo nini mwanangu umetuacha?
Yaani ni mazoezi fulani ya kupigana mtu kwa mtu.
Ndo hapa ndo ataweza kuona uwezo wako, amini kama udogo kuna yaliomo yamo.
Hapo ndo watakuwa wanaona yeye huyu udogo ana uwezo huu.
Ndio. Mwamba hapo vipi, unaniambia unasemaje hapo kuhusiana na hiyo issue?
Ni kweli ni hivyo hivyo. Siku zote bondia uwezo wake unajionyesha kwenye sparring na kwenye mechi yenyewe. Umeona? Kwa hiyo watupatie mechi waone uwezo wetu, watupatie sparring waone uwezo wetu. Kikweli sisi tunaweza bro. Abdu Zugo ni bondia ambaye kaja kutufanya sisi tuwe hatari. Tuwe hatari. Yaani kwanza katuhimiza. Umeona? Katuhimiza na katuonesha mafanikio ya bondia yapoje. Katupa ule uchungu wa kusema yani kwamba tujue kama bondia boxing ni kama michezo mingine. Umeona? Kwa sababu kuna watu wanategemea kwamba mimi mfano kwenye mipira kuna watu wanategemea kwamba mimi nitakuja kuwa kama mtu fulani. Umeona? Na anategemea akiwa kama mtu fulani atakuwa mkubwa na atakuwa anapata kipato cha kukidhi mahitaji yake. Umeona? Yule brao kaja kutuhimiza sisi tuchukulie ngumi ni kama muziki hivi, mpira. Yani tunaweza
Kiufupi kama moja ya sehemu ya maisha yenu.
Ni moja sehemu ya maisha yetu hivyo, umeona?
Wengine bila ngumi hupati chakula.
Sahihi. Yaani kafanya kwamba mimi bila ngumi stoboi. Umeona? Mimi bila ngumi stoboi, na iko hivyo, mimi bila ngumi kikweli stoboi. Ngumi ndio future yangu. Na mabondia wakubwa kama hao inabidi watupe support. Umeona? Wapende kutembelea vijana kama sisi ambaye bado uwezo wetu sio mkubwa wa kuonekana nchini, lakini tunaweza. Sio kama hatuwezi, ni tunaweza.
Labda pengine umeshawahi kupata pambano lolote ndani ya mkoa tu au ndani ya wilaya?
Tushai kwenda Dar na tukafanya vizuri.
Da? Ilikuwa pambano lipi hilo mwanangu?
Na tushai kwenda Dar tushafanya vizuri, na sio mara moja, ni mara kibao huwa tunatoka nje ya mkoa tunaenda kufanya vizuri na tunarudi hapa mkoani.
Ndio.
Yeah.
Mwamba, naye fursa yako ishawahi kuchomoka nje ya mkoa?
Mimi nishaenda kupigana kwa Dar huko kwenye nikashinda.
Haukuwahi kudundwa?
Sijawahi kupigwa mimi.
Hongereni sana kwa hilo. Sasa Mwamba hapo tuweze kuzungumza, nimekuona ni trainer mmoja mzuri sana, nimeweza kukuelewa. Turudi sasa kwenye masuala ya trainer, tuache na masuala ya boxing sasa kwenye trainer. Pengine mimi nikuombe ustay huko huko. Unafahamu unasemaje?
Kwamba nibaki huko huko.
Ubaki huko kwenye trainer au unasemaje?
Pia inawezekana tu kama hivi ninavyofanya sasa hivi.
Kwa sababu kuna kitu nimekiona, unajua unapokaa nje kwamba kuna kitu nimekiona, au hicho kitu unaweza kukiota ni kipi ambacho nimekiona kutoka kwa
Kitu ambacho umekiona kutoka kwangu.
Hadi za kusababisha kukwambia ubaki kwenye trainer.
Labda ni kwa kuwa umeona uwezo ambao nimeuonyesha, pia kwa vijana ambao uwezo wameuonyesha katika maelekezo nayowapa vile wanavyoyatumia. Yawezekana ni hilo.
Okay, poa, umepatia, lakini kikubwa zaidi nimekuona una busara na watu unao train. Kwamba hautumii hasira, maana wengi tumeona wanakuwa na panic mtu anapokosea, kwamba mwambie hivi akaleta hivi, wengi wanakuwa wakali au mwingine anasusa, anaamua kuacha, lakini kwako nimekiona tofauti. Okay, tuweze kuzungumza sasa kwa upande wako wewe, ndoto zako, maono yako, ikitokea leo umeweza kupata support kukutana na matrainer wengine, una jambo gani la kuweza kuwaambia kuhusiana na wewe?
Matrainer wengine yani kuwaambia kuhusu mimi?
Yani kuweza kukuinua ambao tayari walishatoka, ambao wako level za kitaifa na kimataifa.
Yani uzuri uwezo waga ujifichi. Yoyote anayeona kwamba hapa kuna kitu, yani kitu huwa kinaonekana tu. Kwa hiyo ambaye atakuwa tayari yani kwa mfano kusogea kuja kufanya mazoezi, aidha kufanya kama ninachofanya kwa hawa hapa, aidha kumtrain mtu pia inawezekana tu. Yani inawezekana tu.
Sawa, watazamaji wa Mawengi TV, kuwasikia vijana wa Zugo Boxing Club kwa kile walichoweza kukizungumza, walichonacho uwezo wao, lakini vile vile umeweza kuona kuweza kujitrain kwa ajili ya kuweza kuweka mwili sawa kwa pambano lolote lile ambalo linaweza likatokea mbele yao. Lakini tumeweza kuona kwamba kikubwa zaidi wanachohitaji ni support yako ili kuweza kusupport. Kama tunavyoweza kuona mikoa mingine ikifanya vizuri katika michezo mbalimbali, hasa katika mchezo wa mpira wa miguu, lakini hasa katika mpira wa boxing tunavyoona Morogoro ilivyokuwa maarufu kwa mchezo huu wa masumbwi ama wengine washazoea boxing, na kwa Tabora tunatamani na sisi tuweze kuwainua vijana hao ili waweze kufika mbali, tuone mikanda na mikanda inazidi kumiminika ndani ya masumbwi. Kama ulivyoweza kumsikia Athmani ilikuwa naye ameweza kuzungumza, lakini vile vile J4, lakini vile vile na Abdul, like, yote hao wameweza kuzungumza na wameweza kusikia mahitaji yao. Na sisi Mawengi bana tunasema wewe kama na kitu cha kuweza kushare nao, ukihitaji kuwa mdhamini wa mpambanaji yeyote yule, basi unaweza kuanza kuwasiliana nao kwa namba ambazo kwanza zinapita chini ya screen yako, na utakwenda kuwapata vyema na utakwenda kutoa support yako. Mpaka kufikia hapa sisi Mawengi tuseme hatuna la ziada. Ulikuwa nami Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Karebo Mashaka kuweza kuhakikisha kwamba una sisi unatupata vyema kabisa.